Zaidi ya habari.
Mambo vipi mtazamaji wa nPoint, nikukaribishe tena katika kipindi chako pendwa cha Kitaa. Ni siku nyingine tena tumefika mtaani kwako hapa, tukizingatia kwamba juzi na jana bungeni topic ambayo ilikuwa ni hoti sana ni kuhusiana na bodaboda, kwamba bodaboda wamekuwa kero. Ukienda Muhimbili unawakuta wengi waliopata ajali, waliovunjika miguu ni bodaboda, maiti wengi ni bodaboda, na wanasema kwamba kwa nusu mwaka ina vifo takriban 185 ni vya bodaboda. Tukaona sio mbaya tukija mtaani kuzungumza na wahusika wenyewe ambao ni bodaboda, watuambie kuhusiana na hili swala. Sasa ungana nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujua ni yapi yaliyojiri ndani ya hili. Mimi ni Rosette Swedi na nyuma ya kamera ni Chosho.
Hasa vinachosababisha ajali nyingi sana barabarani tangu mitandao iingie, kuna Bolt, kuna Uber, kuna Taxify, sijui kuna farasi. Yaani juzi wakati natoka Mwenge naelekea Posta pale Victoria pale, au sio bwana, kulikuwa na bodaboda mbele. Yule bodaboda alirequestiwa, ushaona, ikirequestiwa uagenalia, ushaona bwana. Sasa yule bodaboda yani anakuwa umakini wa barabarani anautoa, anaangalia pale alipo questiwa na abiria, ushaona bwana. Sasa kuna trafiki anaruhusu zile gari za kutoka huku hospitali ya Kairuki ziende Mwenge. Yule atoka Mwenge anakuja huku Moroko. Yule akajikuta sasa anaangalia ile simu ya request huku anavuta mafuta, akaenda kujiingiza ujue. Sasa kwa kifupi, unajua hata wenzetu kule Kenya kule kuhusu mambo haya nini Uber sijui Taxify sijui nini, hata kama ndio wanalipa ushuru mwingi, ila vile vitu uwaga vimezidisha sasa hivi madhara barabarani, kwa sababu ajali nyingi sana nazo. Bodaboda ndio tulikuwa tunapata ajali nyingi sana, sawa, lakini tangu ilivyoingia mitandao ya Uber sijui Bolt Taxify sijui farasi, zile ajali zile zimezidi. Na hata pia wewe mwenyewe sister, kama kweli upo barabarani, mtu sana wa barabarani, angalia sana bodaboda wanao requestiwa wakisema umakini barabarani unakuwa unatoka, hata kama kuna mtu mbele aenda kumvamia. Kwa hiyo ili tupunguze changamoto haya mambo haya ya Taxify sijui Bolt sijui nini, ili kwa usalama wa bodaboda haya mambo yapungue. Sasa sijajua yatapungua vipi, na ndio kama tunavyojua serikali yetu, watu wakija kuwekeza miradi yao hivi na hivi hawezi kukataa. Sasa yakipungua ya mambo barabarani kuhusu bodaboda, kuhusu Taxify nini nini, kidogo inaweza ikavizi. Kwanza tupunguze hapo, alafu kidogo tuangalie itakuwa kuaje, maana ajali nyingi sana sasa hivi zinasababishwa za bodaboda kwa ajili ya request hizi.
Sometimes na watu wa Bolt nao wakifikiria hela zetu tunaotembelea sisi bodaboda, sisi tuna bageni, tuna negotiate na mteja, but wao wanatuwekea kabisa sheria katika hayo mambo yao ya Bolt. So na ukiangalia sasa hivi kama pikipiki wengi wengi sio Bolt wala wengi sio Uber, watu wako private ko wanataka kutoa huu mchongo. Hakuna kwamba wao sijui bodaboda wengi wanapata ajali, hapana. Hivi ushawahi kunionyesha hata mmoja mwenye kibango usoni kwamba ni ajali ya bodaboda? Je, kama mtu kapigwa mapanga huko, mtu kaangukiwa na tofali huko nyumbani, na mnakuja mnatuambia eti ni bodaboda. Siku akipatikana mtu mwenye chapa ya usoni mtuwekee kwamba ni bodaboda tujue. No, wanataka kutufagia.
Okay, unasemaje juu ya swala hili sasa?
Kwanza dunia toka inaanza hamna mtu ambaye hawafi. Watu wanakufa. Watu wanakufa. Na watu wanavyokufa tunapungua. Eh? Watu wanavyokufa tunapungua. Kwa watu wanakufa na mambo yanaendelea. Bodaboda yuko barabarani, gari kubwa yuko barabarani, gari ndogo yuko barabarani, vitu kibao viko mpaka mkokoteni uko barabarani. Sometimes mimi mwenyewe nimepata ajali hivyo hivyo, bodaboda mnafanya fujo, lakini mtu anahama site anakuja site yako. Hapo inakuwaje hapo? Ni uzembe wa bodaboda. Mtu yuko kwenye simu, yani yuko anaingia barabarani, yani anaona kabisa hii sehemu sio ya kuingia, lakini anaingia afu anatembea taratibu.
Hapo bado makosa ya nani? Anawasha indicator, anakunja, anaenda kulia au kushoto, bado yuko barabarani. Makosa ya nani? Sio kweli bwana, hapana. Mimi siamini kama bodaboda wengi wako kule. No. Wateja wengine wanakuja wanamwambia mtu kimbiza pikipiki na wai. Haujui kama hii chuma haina nani. Je, tukipinduka pale kosa tena la nani? La boda? Hamna.
Hakuna bodaboda anayefanya kazi huku kiwa muamala umesoma 10 kwa 2 hawa nane wote, mtu anafanya kazi atafute hela mafuta kwanza, ende sheli akate mafuta ndo atafute hela ya kula familia. Sasa hiyo hela ya faini endapo kapata ajali ataitoa wapi? Anakuwa na hela
Na kufungiwa je?
na kufungiwa. Unapomfungia hajasoma, yeye ni bodaboda. Sasa unapomfungia si atodi kule Uswahilini kule kule chomoa panga chomoa panga. Sasa kwa
Na ulichosema.
yani kwamba hakuna cha kusofu, kwa sababu unapomfungia atarudi Uswahilini, atakuja kuiba, atakuja kukaba. Ushaona? Sasa unakuwa umeokoa nini? Umemtoa kule barabarani, bora kule barabarani kuliko huku. Sasa anakuwa anafanya maafa. Sasa kwenye kukaba yani kuna mawili, kuna mwingine anayekabwa mbishi, akitolewa kisu, akididimizwa nacho, na yule naye akikamatwa, akiuliwa, misiba miwili. Sasa bora baki huku kutani barabarani asifungiwe.
Wanatuharibia kwa sababu hii ni kazi, si unajua? Ehe, hii ni kazi kama kazi zingine. Umeona? Ndio maana unakuta kama mimi binafsi sijawahi kutoa pikipiki yangu Dewaka. Toka na maana yangu mimi naondoka nayo nyumbani. Umeona? Hivyo yani.